Wote duniani kupitia mitandao yetu ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben, wanaotufuatilia live muda huu na watakaotufuatilia baadaye. Nikaribisha watu wote mlioko hapa Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Sema amina. Yes, hapa ni Yerusalemu, jumba la maajabu, mahali majibu ya kila mtu yaliko. Hapa ndio Yesu anakutana na watu mchana na usiku. Amina. Amen. Basi niseme kichwa cha somo kinasema Yesu huwatukuza watu majasiri na watu wenye msimamo. Yesu huwatukuza watu majasiri na watu wenye nini? Msimamo. Maana yake Yesu hapendi vinyonga, watu ambao ni bendera. Yesu huwatukuza watu majasiri na wenye msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Joshua mlango wa kwanza mstari wa 9. Basi.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9.
Amen.
Je, si mimi niliyekuamuru
Je, mimi semi mimi niliyekuamuru
uwe hodari wa moyo na wa ushujaa,
uwe hodari katika moyo wako na uwe shujaa,
usiogope wala usifadhaike,
usije ukaogopa wala kufedheheka, kwa kuwa Bwana Yesu ambaye ni Mungu wako atakuwa pamoja nawe kila utakapokwenda.
kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Amen.
Kuna amina anayetaka kwenda na Yesu aseme amina. Sasa unisikilize kidogo. Yesu huwatukuza watu majasiri na wenye msimamo. Una msimamo unaweza ukasema amina. Neno tukuza manake ni utukufu, kujulikana kwa matendo makuu. Naomba nieleweke. Neno tukuza ni kuinua, alafu Yesu anajulikana kupitia wewe kwa matendo makuu aliyokutendea. Lakini unisikilize, kuwa na msimamo na ujasiri ni amri. Mwambie mwenzako ni amri. Hata kama haiko kwenye amri 10 ni amri. Anasema, je, sio mimi niliyekuamuru? Manake yani ukitaka kutembea na Yesu lazima uwe jasiri. Hataki watu waoga. Hataki watu wa kufedheheka. Hataki watu vigeugeu wakikutana na shida wanageuka. Unanielewa? Sasa unisikilize, nimekaa jeshini kidogo. Amri ikitolewa huwa hakuna kuijadili. Kwa hiyo Yesu anapokuambia, je, sio mimi niliyekuamuru, maana yake anataka ufanye alichosema, sio ujadili. Umenielewa watumishi? Ndio maana ukitaka kutembea na Yesu ukiokoka, lazima uwe na msimamo. Sijui mnanielewa? Yesu hawezi akatukuza watu vigeugeu. Maana yake anaposema, je, sio mimi niliyekuamuru, amekuamuru uwe hodari. Hodari na moyo wa ushujaa, usiogope. Alafu amekuahidi usifadhaike, maana kokote utakapopita atakuwa na wewe, atakuwa na wewe, atakuwa na wewe, atakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akitoa amri anategemea nini? Utekelezaji. Sijui umenielewa? Mwangalie mwenzako, labda ni muoga. Ukiona ni muoga usimsemeshe. Yesu ili akutukuze ni lazima uwe jasiri, upigwe mawe lakini usimame. Uambiwe uvuke hapo, useme nitavuka. Uambiwe wengi walishindwa hiyo biashara, useme mimi nitaweza. Uambiwe hakuna mtu aliyewahi kuweza eneo hili, useme mimi nitakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu huwatukuza watu majasiri na wenye moyo shujaa. Ayubu mlango wa 2.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Ayubu mlango wa 2 mstari wa 9 hadi wa 11.
Amen.
Ndipo mkewe akamwambia,
Ndipo mke wake na Ayubu akamwambia, je,
je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
wewe mpaka sasa unaendelea na utimilifu wako?
Umkufuru Mungu ukafe.
Mkufuru Mungu ufe.
Lakini yeye akamwambia,
Lakini mke wa Ayubu akamwambia mkewe,
wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu
yaani wao wameongea kama wanawake wanaokaa duniani wapumbavu, wanavyonena upumbavu.
wanenavyo. Je, tutapata mema mkononi mwa Mungu,
Je, tutapokea neema mikononi mwa Mungu wetu
nasi tusipate na mabaya?
na mabaya yasiwepo?
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa mikono yake.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa Basi
Ikawa hao rafikize Ayubu,
mwisho 11.
mstari wa 11.
11. Basi ikawa rafiki zake na Ayubu
Watatu walipopata habari ya mabaya hayo
walikuwa watatu walipopata habari za mabaya yaliyoko juu ya Ayubu yaliyomfikiria,
yaliyomfikilia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake.
kila mtu akatoka alikotoka.
Nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari
Mmoja ni Elifazi wako Temani, na Bildadi wako Mshui, na Safari
Mnaamathi.
na Safari wako Amathi.
Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu
Wakapatana pamoja, waende wakamlilia Ayubu kama amekufa, alafu wamwambie nyamaza.
na kumtuliza moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Twende hivi, twende kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako faida na hasara vinatoka kwenye mti mmoja. Huo ndio ukweli. Biashara hiyo hiyo yenye faida ndio hiyo hiyo inaweza ikaleta hasara. Jambo hilo hilo ambalo linaletaka faida inaweza likaleta hasara. Unasema mtumishi, unasemaje? Tunapata faida kwenye madini na kwenye utalii. Sasa hivi tumefunga, tunapata hasara. Si ni ukweli? Tunapopata faida ndiko sasa hivi hasara inapotokea. Kwa hiyo ukiona huduma za kijamii zinapungua, mti ule uliokuwa unaleta faida unaleta nani? Hasara. Sasa maana yangu nini? Ayubu ameumwa, akapigwa na ugonjwa mpaka wa kujikuna, akawa anajikuna. Kama alingekuwa wa kijijini kwetu tungemuombea watu wa kumkuna na magunzi, matongoti. Yana anakuna. Sasa huko kwao alijikuna na ukuta, maana alikuwa wa kijijini kwenu. Wao akajikuna na ukuta. Amepigwa na majipu, watoto wamekufa, mifugo imekufa. Mke wake akaona jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Akaona huyu atakufa tu hata iweje. Na anayesababisha apigwe hivi tumetafuta ni Bwana Yesu ndiye amemruhusu nani? Amemruhusu nani ampige Ayubu? Shetani. Si ni ukweli ndivyo Biblia imesema? Si ni kweli? Mke wake akaja na jibu la kipumbavu. Akamwambia, nikwambie kitu, mtukanie Mungu, tena mtukanie mama yake. Akamwambia uto. Mfahamu Amu umtukane usimtukane unafanya nini? Mtukane. Hivi unanielewa kitu nasema? Ambia mtukane. Tena ngurumia mama yangu. Nakueleza ndio kitu alimwambia. Wewe unafikiri kwa nini alimwambia unaongea kama wanawake wapumbavu? Ambia fanya ukimtukana itakurahisisha ufe haraka. Wachana na biashara za kipuzi hapo. Mtu huyu huyu umetembea naye, huyu huyu ndiye anakutesa, mtukane. Ayubu pamoja saa hiyo anajikuna. Alimwambia wewe umenena kama wanawake wapumbavu. Mti huo huo unaotoa faida, leo umetoa hasara, umeanza matusi. Kwa nini? Yesu anataka watu wenye msimamo. Hata kama unapita kwenye kifo na mauti, uwe na msimamo, uwe na msimamo. Yesu hawezi kukutetea kijinga kijinga. Mahali ambako yule wa mwisho wa karibu unategemea awe faraja, anakuambia hamna faraja hapo. Hapo ndio Yesu anakutaka wewe ili akakuokoe. Hawezi kutembea na vinyonga wanaokutana na majipu wanageuka. Hawezi. Anatembea na watu wenye msimamo hata kama kifo kiko mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Huwa habadiliki, ni yule yule. Miaka 3 iliyopita au 4. Watu wengi mlioko hapa au wachache ukiwepo uongozi, unajua. Wakati nafanya semina kule chini nikapata taarifa mbaya. Yule mdogo wangu wa mwisho ameuawa kwa risasi. Sikuacha semina. Nyewe ni mashahidi. Nilienda nikaandaa msiba nikarudi. Watu walikuwa wengi, hamna watu hapa. Watu walikaa mpaka kule kwa Mliga. Watu walifunga barabara. Yesu alitembea, sijawahi kuona. Nilipolala usiku akanitokea. Akaniambia walio hai ni mali yangu, waliokufa ni mali yangu. Wewe huna kazi na waliokufa, una kazi na walio hai. Natoka machozi hivi. Nikanyamaza, nikaja. Yesu anataka majasiri. Ukiona mahali tumefika, kuna mahali pagumu tumepita. Ili Yesu apate. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huwatukuza watu majasiri na wenye msimamo. Sio unatishiwa tu kwenye mtaa, huu mtaa watakutoa usiku. Kweli na ama kesho ama watakufuata watakupeleka mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitajiki kujitishwa. Wanaambia uchumi wa dunia ni mbaya. Sikiliza, wa mbinguni ni mzuri kuliko wakati mwingine wowote. Uchumi wa mbinguni nataka nikwambie ni wa dunia umeyumba. Wa mbingu haujayumba.
Biblia inasemaje kwenye Ibrania 10:38? Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Tena anamwambia shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, tutaishi kwa kila neno lililotoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu. Siku 30 ajala, lakini anaweka msimamo. Msimamo wako utakuwa sababu ya Yesu kukutoa mahali uliko, akutukuze, uende juu, uende juu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Yesu anatembeaga. Akina Elifasi wakaja, akina Mshui wakaja, akina Jafari wakaja safari. Wakamwambia Elifasi, tumekuja kupiga hukumu nani? Ayubu. Tumekuja kupiga hukumu hapa ili siku ukifa tuwe tulitanguliza wakwetu. Wanamlilia ili siku ya msiba wasile wapate nafasi ya kula chakula. Yaani siku ya msiba wao hawatalia tena, watakula ka. Akawaambia, nisikilizeni, bado nitamuona Yesu hata pasipo mwili huu. Huu mwili uking'olewa nyama, bado Yesu atakuja na atatenda mambo makubwa. Wao nafikiri ni kwamba alimwambia nitakufa. Alipomwambia hata pasipo mwili huu, alikuwa na maana hata nyama zikiisha. Yesu ana nyama, Yesu ana mifupa, Yesu ana damu, Yesu anaweza kuruisha. Alikuwa anamwambia kitu anachofahamu. Kwa nini? Anajua kuna Biblia, kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Yeremia anasema tabiri juu ya mifupa mikavu ipate kuwa hai. Na Yesu akiona una msimamo, hata kama umekuwa mifupa, ataachilia uzima na nyama. Watu wanafikiri ni kwamba Ayubu akifa atamuona Yesu. Hapana. Yaani umepita mpaka ndugu zako wanakuja, emfose, ele le tatizo ya mkamfote kwa muda wenda kusibe. Nataka nikwambie, nimeongea Kifaransa, nitatafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia majasiri. Kwenye uokovu usifikiri unapigiwa makofi. Ukiona watu wana kweli wewe kaokoke tu ukakae, bado hujajua. Wanatakiwa wakupinge usimame ili Yesu akutukuze. Siku moja waje wapige saluti, wajue kwamba una Yesu aliye hai. Wokovu sio lele mama. Wokovu sio lele mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mshike mshike. Kutembea na Yesu kunahitaji watu majasiri. Hakuhitaji vinyongo, usifikiri utatiwa moyo na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upigwe mapanga ya kukutosha. Hata wengine watakwambia hata shetani akizeeka anageuka malaika. Tunajua ni kwamba umezeeka tu wewe sasa hivi. Ndio maana umeokoka. Wacha nikwambie hawajajua. Siku ya kuja magotini pako alafu wajue Yesu wako ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe lazima Yesu anatembea na watu majasiri kama akina Ayubu. Mali zimefika na hataki kutoka. Watoto wameisha, hawataki kutoka. Mke akamwambia ni mambo mawili, uishi mwenyewe au tena yeye mke alikuwa ashapata mtu wa kumuoa. Kwa anamwambia ufe haraka nikaolewe. Unafanya nini hapa? Anambia jamaa akamwambia afi mtu hapa. Hata niking'ooka nyama bado nitaishi. Hata kama umefika mahali gani bado utaishi. Unaogopa nini? Hata kama utalii madini watafunga kila mahali. Tutakula na kunywa, tutasomesha watoto, tutabarikiwa. Hatuishi kwa vitu tunavyoona. Sisi ni majasiri pamoja na Yesu. Ndio maana nikawaambia, nimemuuliza Yesu, nifunge hii kazi, akaniambia kitu cha tofauti. Nilikuwa sitaki. Na mimi Jumatatu nakutana na watu kila kona. Jumatatu nimeombea zaidi ya watu 300, zaidi ya watu 300. Kwa hiyo tumetandika vitu 60, vitu 60 na havipungui mtu. Wewe unafikiri wanatoka wote hapa nyumbani kwangu? Kila mtu anatoka kona yake. Unaelewa? Na koko yupo. Si ndio? Ohona. Si ndio? Sasa usifikiri na mimi nina moyo wa chuma. Ni ile kwamba Yesu ameshanihakikishia. Anataka watu majasiri ili uvushe wengine. Hebu chukua hivi. Unakuta natetemeka, nimekaa huku natembea na sanitizer najimwagia mpaka kujimwagia kwa ajili ya uoga. Wewe utafanya nini hapa? Si unaondoka tu. Sasa kama mchungaji mwenyewe kashakufa, anaishi. Wewe unakuja kufuata tumaini gani hapa? Ndio maana Mheshimiwa Rais Yesu amlinde sana. Makanisa yangefungwa ingekuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atembei na watu waoga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atembei na watu waoga. Mzee mmoja alikuwa ananiambia, kijana sikiliza, uoga ni mauti. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia tulikuwa na mzee mmoja, mzee mwenzao rafiki yao hapo Momela hapo wakati wa vita vya Mlima Meru. Yule mzee amefunga simu hivi. Akaambiwa Mlima Meru wamekuja. Akaambiwa ndege. Aliposema hivyo alikimbia, alikatiza hapa forest, anaelekea nyumbani kwetu. Dakika 15 amefika karibu na kijijini kwetu. Wakati anakaa akashindwa, maana simu imekuwa mkia. Akaambiwa kaa hapa. Andu, alipokuja nikae, akasema ningekuwa na simu ningemkata. Akaambia iko huku nyuma hivi. Wakaivuta na watu watatu. Nikamwambia inavuta kuletwa, maana amekimbia mpaka imekuwa mkia. Uoga.
Kumbe hakuna mtu alimkimbiza. Akikimbia anasikia kishindo chake ndio anakimbia. Anapokanyaga anasikia kishindo ndio anaongeza spidi. Sima ikawa mkia. Anaapa ni fono oresho. Kwa mia katikati kule hata wapi katikati wakati sio shopping imekuwa. Uoga ni kitu kibaya hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu haendagi na watu waoga. Maisha yako haijalishi mchungaji wako anakukemea kwa namna gani. Haijalishi ameona una huduma kubwa kwa hiyo anakukemea. Nisikilize, bado simama, wewe ni mti wenye matunda. Ndio maana unapita. Yesu anatembea na watu wenye msimamo ambao hawayumbishi usiku wala mchana. Wanatembea hata kama zimebaki nyama, mifupa anayo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe biashara tu imekufa mara ya kwanza ya pili na wewe umeshaanza. Nikawa unatembea hivi. Yaani huku Meru wanakuita chitulia ndo. Maana ni hivi unatembea. Yaani hata shingo huwezi kwenda, umeshaanza mambo ya kiuoga. Sikiliza, ukipita kwenye magumu ndio unakuwa jasiri, unakuwa jasiri. Yesu akishaona unatetemeka hawezi kwenda na wewe. Yesu hatembei na vinyonga, anatembea na wanaume washoka katika roho. Hao ndio wanatembea nao. Hawaogopi. Wanamwambia Yesu utapita mbele. Wakiona bahari ya Shamu wanasema hapa ndio kwa kwetu kupita. Wanaivuka na miguu. Sio wanakuta bahari ya Shamu wanasema oh, tungerudi Matango, kuliko na Matango na hao watu Yesu haendi nao. Mahali unakopita unisikilize, hata kama unapita wapi, ndipo ujasiri Yesu anakujenga, maana wewe ni chombo kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu kwa ndio anatembea hivyo. Ukiona uchumi umebana, ujue kuna mahali unapelekwa pazuri. Usiinamishe kichwa. Ndio usimame. Unaanzisha na kufa, unaanzisha tena. Wao ukiteleza, Yesu alianguka mara saba mpaka afike kwenye msalaba Kalvari ya Golgotha. Wewe unaanguka mara ngapi Bwana? Hata kama ulianzisha ikafa, anzisha tena. Ulianzisha ikafa, anzisha tena. Yesu atakuinua. Unaogopa nini? Asifiwe. Yesu anatembea na kuwatukuza watu wenye majasiri wenye misimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisome mahali pamoja alafu tutamaliza. Matendo 5:38-43. Amen.
Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waachieni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja.
Basi sasa nawaambia, jiepusheni na hao watu. Acheni na hao watu. Ikiwa shauri hili au kazi wanayofanya ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa. Lakini ikiwa ni Mungu amejiagiza, milele hamtaweza kuivunja.
Msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu.
Msije mkaonekana kuwa mnampinga Mungu mwenyewe.
Wakakubaliana maneno yake.
Wakakubaliana na maneno yake.
Nao waliowaita mitume
Na wao walipoita mitume
akawapiga.
wakawapiga,
Wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu.
wakaamuru msije mkamtaja tena Yesu katika kuhubiri kwenu.
Kisha wakawaacha waende zao.
Waambia haya, tembea mbele, ondokeni hapa.
Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili
Wakatoka hapo mahakamani kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili.
kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
Wameaibishwa kwa ajili ya Yesu.
Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema
Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema
za Yesu Kristo
za Yesu Kristo
kwamba ni Kristo.
kwamba ni Kristo au ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niliweke hivi. Niliweke hivi. Petro na mitume waliambiwa wasihubiri tena kule Yerusalemu. Naweza nikaeleka, kuna amina? Wakakatazwa, wakawekwa na gerezani. Baadaye wakaenda baraza ikakaa. Mzee mmoja anaitwa Gamalieli akashauri ile baraza. Akamwambia vijana wanaomhubiri Yesu, nisikilize. Hawa vijana ikiwa kazi ni ya kibinadamu ni ya kwao, hawatafika mbali, itavunjika. Lakini mimi nawapa ushauri. Kazi ya kuhubiri ikiwa ni Yesu amewaita, hamtaweza kuivunja, itasimama. Na kwa hiyo nawapa ushauri. Kwa sababu kazini Yesu amewaagiza, mtaonekana mnapigana na Yesu. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo mimi naomba muache waendelee na kazi yao. Pilato akasema sio shida, mheshimiwa hakimu. Asema waite wale. Walipokuja wakaambiwa kamata hapo chini, kamata chini. Wakakamata. Wakalimwa faa. Wakapigwa, unapigwa, ukitoka unajifuta hivi lakini unacheka, haha, nimestahili kupigwa kwa ajili ya Bwana Yesu. Walipotoka hapo pamoja na mapigo, wakahubiri mtu kwa mtu, wakahubiri nyumba kwa nyumba, wakahubiri mtaa kwa mtaa. Nataka nikwambie, mtu mmoja aligongwa na kijiti mguuni, mguuni, akasema uwi, nimegongwa na nyoka.
Kwa ajili ya uoga. Hofu ni kitu kibaya. Akafika wametundikwa na drip, wanaangalia sumu hakuna. Walipopachokonoa wakakuta kijiti. Sasa kuna nyoka mwenye jino la kijiti jamani. Akaambia si kijiti. Akatuma wakaenda wakakuta kijiti. Alafu wakati anaambia, "Uwi, nitafutieni udongo." Udongo amekanyaga. "Uwi, nitafutieni udongo nile nasikia ukila udongo utakufa." Anaambia udongo mzee umekanyaga. Yesu haendagi na watu waoga. Yesu haendagi na watu waoga. Yesu haendi na watu waoga. Anaenda na majasiri wenye misimamo. Ukisema nitapita hapo, utapita. Maana anasema atakuwa na wewe kila uye. Basi usiogope, usiangalie umri wa tatizo ulilonalo. Usiangalie umri wa kipindi umeomba kwamba nimeomba kwa kipindi gani. Yuko Yesu anaitwa bonde la kukata maneno, atashuka atakata maneno. Usiogope maadui hata kama watakataa. Wakasimama hivi. Simama na Bwana Yesu. Usiogope biashara imekufa mara ngapi. Usiogope unaumwa nini. Nimekuja nikwambie, ndio maana nilisikia Yesu akiniambia tufunge kabisa roho yoyote ya mauti na mtu yoyote kuathirika ndani ya watu walikuwa. Akaniambia washike hivi, wote washike hivi. Akaniambia maana yake tumejifungia ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Na kwa kweli, na akanipa neno liko kwenye nafikiri ni kwenye Wafalme, mtu akishika pembe ya madhabahu hata kama ameandikiwa kufa hawezi kufa. Hivi mnanielewa watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie Ayubu 42 ndio kitabu cha mwisho, mstari wa 7 mpaka wa 10.
Amina. Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Basi ikawa baada ya Bwana
Basi ikawa baada ya hayo,
kumwambia Ayubu maneno hayo,
Ayubu alipoambiwa na maneno hayo na Bwana Yesu,
Bwana akamwambia huyo Elifazi
Bwana Yesu akamwambia Elifazi wa Mtemani,
Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako
nasikia hasira juu yako Elifazi,
na juu ya hao rafiki zako wawili,
na wale rafiki zako watatu mliokuja mkapiga ukuka kwa Ayubu mkasema kwa Eriki,
kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu,
kwa sababu hamkunena yaliyo mema katika habari zangu, mkusema ukweli.
kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Lakini Ayubu pamoja na majipu na mapigo alisema ukweli kuhusu Yesu.
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu,
Toeni ng'ombe 7 na kondoo 7, mwende kwa mtumishi wangu Ayubu,
mjisongeshe sadaka kuteketezwa.
mjisogeze mbele za madhabahu kama sadaka ya kuteketezwa.
Na huyu mtumishi wangu Ayubu
Na huyu huyu mtumishi wangu Ayubu mliompigia yowe kwamba anakufa, atawaombea nini?
atawaombea ninyi, kwa kuwa mtamrithia yeye,
Kwa kuwa yeye akiongea, mimi nitaridhia kutoka mbinguni,
nisiwatendee sawasawa na upumbavu wenu,
nisije nikawapasua sawasawa na upumbavu wenu.
kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka
Kwa sababu nyinyi hamkusema neno lolote lililonyooka ila yaliyopinda, maana na nyinyi mmepinga katika habari zangu.
katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Kama Yesu ambavyo mtumishi wake alisema aitwa Ayubu.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Basi Elifazi Mtemani
Basi huyo Elifazi wa Mtemani
na Bildadi Mshuhi
na Bildadi wa Mshui na Safari wa kwa amani
na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru,
wakaenda wakafanya kama vile Bwana Yesu alivyowaamuru,
naye Bwana akamridhia Ayubu.
na Bwana Yesu akamridhia Ayubu au akamkubali.
Kisha Bwana akamgeuza uteka wa Ayubu.
Kisha Bwana Yesu akageuza uteka wa Ayubu, mwisho ni 10.
Amina. Hapo alipowaombea rafiki zake,
Hapo alipoombea hao rafiki zake,
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili
Bwana Yesu naye akampa Ayubu mara mbili kuliko haya waliokuwa nao mwanzo.
kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Sema amina.
Amen.
Hao ni watu majasiri. Bwana anakuja kupewa mara mbili, maana alitembea na uaminifu, hakuogopa chochote. Huyo ndiye Yesu anataka. Baada ya hapo maadui, angalia unapoweka msimamo, maadui watakuja miguuni, wataletwa na Yesu. Wataletwa na Yesu. Walizoea, tutaona kama umeokoka utaolewa. Wewe watakula pilau mpaka nyingine jichore kwenye tumbo, ndio watajua tunayo Yesu. Ataona umeokoka na utajenga. Sikiliza, atakuja kukodisha nyumba kwako, maana ya kwake na mashetani. Hajaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unatishwa na nini? Maisha gani yanakusumbua? Ujasiri tu. Yaani shida ni ujasiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatembea na watu majasiri. Usifikiri tumeitiwa mikate na Blue Band tupake. Tumeitiwa mawe ya kokoto za moto. Lazima uwe jasiri ili upokee muujiza wako. Mwamba mgumu ndio wenye madini safi. Mwamba mgumu una madini safi. Ile esha luto mwingi. Jani zuri linatolewa kwenye miiba. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima ujue haujaitwa kienyeji. Yesu anataka ile akutukuze hapo unakopita, onyesha msimamo. Natishiwa tu huko mtaani. Amenitisha kweli, naama mtaa. Nimesikia kuna mchawi mmoja anaruka kwa nyuma atakuja kuniua. Ama atakufuata, atakulaza baharini, utaenda kupalia mashamba Ngarasero mpaka siku utakubali kuwa na msimamo uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Uoga, Yesu hataki mtu muoga. Mwambie mwenzako usiwe muoga. Na hakuna muoga hata mmoja atakayeingia mbinguni. Amina. Labda ujenge gorofa ukae huko, lakini sio mbele za Yesu. Funika macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru. Nimemaliza maneno yako. Wewe huwatukuza watu walio majasiri. Huwatukuza watu ambao hawaogopi wanapopita pagumu. Wanasimama na wewe mpaka mwisho. Kwa nini? Ulishinda kifo na mauti. Naomba watu wote walioko hapa, ninajua kuna jaribu liko mbele yao. Hawa watu hawajajua kwa nini umeleta hili somo. Kuna mahali wanapita. Yesu utaenda kuwatukuza wakisimama misimamo. Na waombea wote, asiwepo atakayeshindwa katika jina la Yesu. Yesu akupake mafuta ya ushindi, ya msimamo, ya ujasiri. Usiogope wala usifadhaike, maana ushindi Yesu ameshakuletea. Amen. Yesu akubariki sana.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule ya.